Leo tukiwa tunaadhimisha siku ya Muungano, tunaitumia siku hii ya Muungano katika kutekeleza yale maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wakati ule, kwa kufanya mazoezi, kwa kujenga afya na kwa kujenga Arusha yetu. Ukiwa mtu unafanya mazoezi, mwili ukiwa mzuri, maana yake hata ukiwa kazini utafanya kazi vizuri, akili itafikiri vizuri, si ndio jamani? Basi niwatakie kila la heri. Lakini wito wangu kwa wakazi wa Arusha wote, tumekuwa tuna vikundi mbalimbali vya mazoezi zinaitwa jogging clubs. Nasikia viko mjini, Kitambi Noma, Atra Arusha Jogging, Njiro Runners, vikundi vingi. Mimi nadhani ni wakati umefika sasa kuviimarisha hivi vikundi. Vikundi hivi viimarike, lakini vile vile katika huu ugonjwa ambao upo duniani wa COVID-19, na hii ni sehemu ya dawa. Ukikaa damu inapoa, ukifanya mazoezi damu inachangamka na unajenga immunity. Kwa hiyo wito wangu vikundi hivi vya jogging, lakini vile vile nikuagize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuone namna gani tutakuwa na siku maalum ya vyuo vyetu ambavyo viko hapa Arusha kufanya mazoezi. Tumeona mwanzo mzuri ambao umefanywa na chuo cha uhasibu Arusha. Kwa hiyo tukachukua na vyuo vingine vingine, tukawa tuna siku maalum ya wanachuo tunafanya mazoezi. Sasa tukaanzia hapa, tukaamua kuchukua bypass, tukaenda kokote kule, lakini tunakuwa tuko wengi, utatufanya hata katika vyuo vyetu tufahamiane zaidi. Nilitamani sana niendelee kuwa nanyi, lakini na safari sasa hizi nakwenda.
Naitwa Khenan Laban, kiongozi mkuu wa wilaya ya Arusha. Kwanza tumie fursa hii kuwapongeza chuo cha IAA kwa kuandaa hii fun marathon ambayo tumeshiriki siku ya leo tukiambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ilikuwa ni fun run nzuri ambayo tumejumuika na watu mbalimbali, wadau mbalimbali, na ni jambo la kupongezwa na la kuungwa mkono katika vyuo vilivyopo Arusha. IAA wanafanya vizuri, na tutoe wito kwa vyuo vingine waweze kuanzisha vitu kama hivi, wajifunze IAA namna gani wanaorganize mambo yao, ili kwa pamoja tujenge afya za wanafunzi wa chuo, lakini afya ya jamii, kwa sababu katika ushiriki huu tumekuwa watu wa nje walikuwepo, lakini wanachuo walikuwepo na jambo limeenda vizuri kabisa. Lakini wametueleza kwamba haya ni maandalizi ya marathon ambayo itafanyika mwezi wa 6, ambayo itakuwa ni marathon ya kihistoria kabisa katika mkoa wetu wa Arusha. Hivyo tutoe wito kwamba IAA waendelee kufanya vitu vizuri, waendelee kufanya mambo ambayo yataunganisha wananchi wa jiji la Arusha, yataleta mahusiano mema baina ya wanafunzi na jamii ambayo inaishi katika maeneo ya jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tunapofanya mazoezi tunaimarisha afya. Hivyo hata wanahabari mwe mnashiriki mazoezi, ndugu zangu, pambaneni, kimbieni, msipande bodaboda katika mbio kipindi mnachokimbia.
Mimi naitwa Profesa Elemani Sedeka, mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha. Sisi katika kusherehekea Muungano tuliona tufanye tukio la kutuunganisha wana Arusha na maeneo jirani, tukilenga kukutana na taasisi mbalimbali zilizoko hapa Arusha katika kubadilishana mawazo, lakini kikubwa katika kujenga afya kwa kufanya mazoezi ya kukimbia. Na leo tulifanya fun run ambao alikuwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa hapa, ikiwemo wakuu wa taasisi kadhaa, na imekwenda vizuri na tumemaliza salama. Vile ambapo niseme kwamba tukio hili la leo ni mwendelezo wa fun run ambao tumezifanya kila mwezi kuanzia Januari, tukiwa tunajiandaa na IAA Marathon ambayo itafanyika June. Na hii itakuwa ni ya kitaifa sasa, tukialika watu kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Kwa majina naitwa John Bayo, ni makamu wa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Nimekuja maalum kuangalia mbio ya leo ambayo ni jogging inayoandaliwa na chuo hiki cha IAA. Chuo hiki kimeonyesha mfano mzuri sana wa kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza riadha. Nikizungumzia ina maana kwamba mbio hii ya leo kwao walivyonieleza ni sehemu ya maandalizi ya mbio ambayo wanaitarajia kuifanya hivi karibuni, na sisi tumewapa support ya kutosha, na naamini kwamba mbio hii inaweza kuja kuwa kubwa sana Arusha hii, ikawa moja ya mbio ambazo zitakuwa mfano kwa mkoa wetu wa Arusha na hata kwa nchi yetu kwa jumla.
Kwa majina naitwa Moland Gwanza. Mimi kama mshiriki wa maandalizi ya mbio ya IAA, kufanya mazoezi kuna kufanya ukutane na watu tofauti tofauti, kuna kufanya uwe karibu na watu, kuna kufanya upate vile vile fursa Mimi kuna watu nilikuwa sijuani nao, leo nimekutana nao. Nimeweza kukaa meza moja na mkuu wa mkoa, nimeweza kubadilishana naye namba na tumeongea mengi, kitu ambacho ni kigumu. Bila michezo mimi nisingeweza kukutana nao. Wito wangu mimi, naomba vijana wote tusiwe wazito, sio vijana tu, hata wazee, hata watoto, yani kwa kifupi watu wote, wanaume, wanawake, wote tujitahidi kufanya mazoezi, kwa sababu unapofanya mazoezi unajenga afya.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.